Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Aaron Bushnell, mwanajeshi wa jeshi la anga la Marekani aliyejichoma moto juzi mbele ya ubalozi wa Israel, alikuwa akihudumu katika kitengo cha 70 cha ujasusi, ufuatiliaji na upelelezi wa jeshi la anga la Marekani, ambako inasemekana alifanya kazi kama fundi wa huduma za ubunifu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Post la nchini Marekani. Kwa mujibu wa gazeti hilo la New York Post la nchini Marekani, Bushnell alikuwa na kibali kinachomruhusu kutazama data za ujasusi za jeshi la Marekani zilizoainishwa kama siri kuu. Gazeti hilo limeendelea kusema kwamba limemnukuu rafiki wa karibu wa Aaron Bushnell akisema kwamba Bushnell alimwambia kwamba ameona taarifa za siri zinazoonyesha ushiriki wa vikosi vya jeshi la Marekani katika kuua idadi kubwa ya Wapalestina. Limeendelea kuripoti gazeti hilo. Gazeti la New York Post limechapisha maelezo mapya kuhusu mwanajeshi huyo likisema kwamba rafiki yake ambaye gazeti la New York Post limethibitisha kuwa alikuwa na uhusiano mkubwa na Bushnell amesema kazi ya Aaron Bushnell ilikuwa ni kuchakata data za kijasusi ambazo baadhi zilihusiana na mzozo wa Israel huko Gaza. Rafiki wa Aaron Bushnell ameeleza kuwa Bushnell alimpigia simu usiku wa Jumamosi, Februari 24, yaani saa chache kabla ya kujichoma moto Jumapili mchana, na kumwambia kwamba baadhi ya habari alizoziona zilionyesha kuwa jeshi la Marekani linahusika katika operesheni za mauaji ya kimbari zinazoendelea Palestina. Naomba ninukuu gazeti hili linavyosema. Gazeti linasema kwamba siku ya Jumamosi, Februari 24, yaani saa chache kabla ya Aaron kujichoma moto, na taarifa niliyoitoa leo inaonyesha kwamba siku ya Ijumaa vikosi vya Marekani vilitumwa nchini Israel kwenda kuungana na majeshi ya Israel kwenda katika ukanda wa Gaza kuwaua Wapalestina. Hii si taarifa yangu, ni taarifa ya kuaminika, na taarifa hii imetoka Marekani. Kwa wale ambao hawaelewi kinachoongelewa hapa, basi waelewe hilo. Rafiki huyo wa Aaron Bushnell aliendelea kusema kwamba Bushnell aliniambia Marekani imetuma vikosi vya nchi kavu na kwamba wanaua idadi kubwa ya Wapalestina. Pia ameeleza kuwa Bushnell alizungumza kuhusu wanajeshi wa Marekani wanaopigana kwenye mahandaki yanayotumiwa na makundi ya mapambano ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Haya ni maneno ya Aaron Bushnell. Ikumbukwe kwamba Jumatatu iliyopita Aaron Bushnell alielekea katika ubalozi wa Israel mjini Washington ambako alijimwagia petroli kichwani na nguoni na kujichoma moto huku akikariri kwa sauti kubwa, "Palestina huru, Palestina huru, Palestina huru, Palestina huru, Palestina huru," hadi alipokata pumzi. Video ya kijana huyo tayari iko mikononi mwangu, lakini siwezi kuiweka hapa mtandaoni, siwezi kuiweka YouTube kwa sababu ya sheria za YouTube. Yeyote anayetaka kuona video hiyo basi akomenti nione namna ya kumtumia hiyo video akaiangalie. Rubani huyo shujaa ambaye anachukuliwa kama mtetezi wa Wapalestina alisema kwa sauti kubwa kwamba hataki, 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 hataki kushiriki tena katika mauaji ya kimbari, na aliaga dunia baadaye.
Hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Post nchini Marekani ambayo limechapisha maelezo mapya kuhusu Aaron Bushnell alivyofichua kwamba Marekani tayari inashiriki katika mauaji ya kimbari ya Wapalestina kule Gaza. Alikuwa mwanajeshi mpelelezi ambaye alikuwa na kibali cha kusoma mpaka nyaraka za siri za jeshi la Marekani. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.